Kiachana na hayo, mtazamaji, ni kwamba wakazi katika kaunti ya Garissa wametakiwa kuwa waangalifu wakati huu wanafunzi wako nyumbani baada ya kubainika kuwa wengi wao wanatumiwa dawa za kulevya. Wakizungumza katika hafla ya kutawazwa kwa chifu ama naibu chifu katika eneo la Galbet, wazee wa jamii kutoka sehemu hiyo wametamaushwa na jinsi vijana wao wanavyopotelea katika matumizi ya bangi na utafunaji wa miraa. Walitaka vitengo vya serikali kuwajibika kufanya msako mkali kwa wauzaji na watumizi wa dawa za kulevya katika mji wa Garissa.
Nin naagtaada u jeedo gabadhaada ma deeqdo.
Wa mkoa, maafisa wote wa.
Na mimi najua watoto wanafuta bangi. Jana usiku nimetoka ni saa 11, saa 10:30 nikielekea msikiti, nimepata kijana waria, mimi namjua mlevi, sijaongelesha yeye, nikamwangalia tu nimewacha. So we could have been appreciating Bwana Ndisi, hiyo maneno weka manane, kwa sababu ile mambo madhara ikizidi usalama itasoroteka.
Tukae na watu wa NACADA kwa sababu kuna ofisi ya NACADA hapa, tuone vile tunaweza kuweka vichwa zetu pamoja ili tuweze kutatua hilo tatizo la madawa ambaye linadhuru karibu nchi nzima. Bado ningependa kuomba tuendelee kushirikiana kwa maneno ya security, mtupatie information, na nimefurahi sana kusikia mtu ameongea kuhusu wazazi kuangalia watoto wao ili wasiweze kuingia katika hizi vikundi ambazo zinasumbua